Muziki. Ile timu ije hapa mbele na watu wote tusimame. Ninataka Mungu aliniambia umwalike Simba wa kabila wa Yuda katika shida lako. Simba ni Yesu, mwalike katika, tuimbe kwa ujasiri. Tunaenda wimbo unaosema Simba wa Yuda hana nguruma, Simba wa Yuda hana nguruma, Simba. Hiyo ndio tunaanza. Mwisho tukiingia tu nasema Simba wa Yuda, Simba hana nguruma, Simba. Hilo ndio niliambiliwa kwenye ndoto. Aliye tayari anipo, aliye na sauti nzuri aimbe wimbo.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba ananguruma, Simba wa Yuda
Ananguruma Simba.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba
Ananguruma, wa Yuda ananguruma Simba.
Simba Hata wachawi waniroge hawaniwezi, Simba wa Yuda we ananguruma, Simba
Wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba
Wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Mapepo yakimbia, akiunguruma, wachawi waogopa, Simba. Wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Mapepo yaogopa, wakinguruma, wachawi wakimbia, Simba. Wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba.
Haleluya, haleluya. Nilipewa wimbo huu katika usingizi. Kila mmoja aimbe, amwalike Simba wa kabila wa Yuda angurume katika matatizo yake. Kwa maana akiguruma wachawi wanaokoka, akiguruma wakunywa pombe wanaokoka, akiguruma magonjwa yanaondoka, akiguruma kanisa ila.
Asili yake. Ujipange, mradi ujipange. Baraka hizi ambaye ameandaa, ninaamini utashuhudia. Amen. Tuko kwenye somo letu. Waliokuwa wapo wangapi ambao walikuwa wako wiki iliyopita? Ili tukurudishie kidogo, kwa maana nina mzigo mkubwa. Tulishia tu silaha ya kwanza tu. Sasa hapo kuna baki kama sita. Neno letu liko katika kile kitabu cha Efeso. Aliye tayari anisomee haraka, kwa maana tunaenda haraka. Efeso sura ya 6 mstari wa 10. Unateremka kidogo pale ili wale ambao walikuwa wapo.
Efeso 6, sura ya 10, sura ya 6 mstari wa 10 nasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika.
Mikrofoni moja iende pale ili watu wasikie.
Tunasoma katika jina la Yesu. Neno linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Ishi hapo hapo mwalimu wangu, mchungaji wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo kwenye kitabu hicho cha Efeso ndipo panatokea neno letu, au tuseme ni somo mfupi. Na somo hili lina makusudi kwako. Watu wengi wanapendaka tu mahubiri, utabarikiwa. Anasema ni receiver ndio nini? I'm receiver. Sasa utakuwa receiver, utapokea kitu kenye iko. Ule mfumo ambao anakuambia utapokea. Hana gari, hana lolote. Anakuambia yeye. Wengine wanahangaika, wanataabika. Yeye ni mchoka mbali, hana lolote. Anakuambia receiver, utapokea, utaenda Ulaya. Bwana Yesu atuhurumie. Sio vibaya akikwambia receiver utapokea kwa imani. Na ukiwa na imani tafuta sasa. Ukitafuta hapo hapo Mungu atakubariki. Amen. Sio receiver tu utapokea. Wengine wanamkimbilia, wanamwabudu, anapigwa chale eti ndoa yake iwe na amani. Hiyo ni shida. Amen. Neno letu tulisema tunazungumzia kuhusu silaha. Tukasema kuna aina mbili za silaha. Nikasema kundi la kwanza ni silaha za mwili. Ile siku nikaongea katika silaha za mwili, tunaona kuna aina nyingi. Nilisema bastora. Bastora ni bunduki, ni mfupi, inawekwa hapa. Hili bastora linampiga mtu aliye karibu. Bastora haiwezi kupiga mtu aliye mbali, hapana. Nikasema kuna hii mimage sisi tulioona mimage ni ile bunduki ambayo inazunguruka mtu na shene. Hawezi kumuona kama imekuwa vizuri. Ile mtu mmoja anaweza kusambaratisha kijiji mzima kwa ile bunduki moja. Ninaongelea kwenye silaha za mwili. Amen. Sasa hii ya mwili haina maana. Na kundi la pili ni silaha za rohoni. Kwa maana sisi ni Wakristo, lazima tuzungumzie njoo yetu. Jina la Yesu libarikiwe. Naomba unifuate vizuri. Hii itakusaidia. Nikasema vita vyetu, hautachukua vita hivi vya mwili uvihamishe kwenye vita vya kiroho. Utafika kwenye mwamba, utakimbia. Vya rohoni ni vya rohoni na kuna silaha zake. Na nikasema ya kwamba ile siku nikaongea, watu wengine wanasomaka tu Biblia kwa juu haraka haraka, sio vizuri. Ni lazima ujue ya kwamba unapigana na wakina nani. Ukiwa ni mwenye jeshi, Askari ili apigane na askari mwingine anaangalia, wana nguvu gani? Ni wakina nani? Wako watu wangapi? Na wanajipangaje? Utaenda vizuri katika vita hivyo. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndivyo ilivyo. Nikaongea ile siku, uone wewe Mkristo. Kwa maana ukitangaza Ukristo usifikirie kwamba hivi sasa nimetangaza watu wanakupigia makofi eti shetani anakuacha. Inamaanisha kama ulikuwa hujajaribiwa, sasa unaita majaribu njoo. Lakini ukiwa na Yesu lazima uvae silaha. Hizo silaha ndio zitakushinda katika vita hivi. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Tuko sawa? Naomba unifuate. Nikasema nisomee pale kidogo mchungaji. Kuna mambo mengine nitaongea tena haraka hapo mbele. Nataka niwaonyeshe tu ili tuende vizuri. Tuangalie makundi ambao wewe mtu mmoja. Hii kundi hili linashambulia Mkristo mmoja, kila mmoja. Ukijitangaza kuwa Mkristo ujue ni wakina nani ambao wanakushambulia, kundi gani? Efeso 6:12 uanze pale.
12 inasema,
Uone jinsi watu wanaoshambuliwa, wakundi ambao wanakushambulia wewe.
kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
Kundi la kwanza anasema ya kwamba ni juu ya mamlaka, wafalme. Anasema juu ya wafalme, wafalme wote wa giza wa ulimwengu, sio wafalme ambao tunawaona, hii ni ya kimwili, lakini juu ya wafalme wote wa ulimwengu, kila nchi kuna mfalme wake. Nina somo ninataka kufundisha kwenye uyajua aina ya majini na nguvu za mapepo, niko nalo kitabu, ndio utajua ya kwamba kila nchi kumbe kuna serikali yake. Shetani anajipanga vizuri, na sisi wa Kristo lazima tujipange vizuri. Wafalme, kundi la wafalme wote wa giza wanakufuatilia wewe, wananifuatilia mimi, ambao tunapinga nguvu za shetani, tunamtangaza Yesu wetu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi kwa mataifa. Wafalme wanatufuata wote wa giza. Kundi la pili mchungaji.
juu ya wakuu wa giza hili.
Wa kundi la pili linalotufuatilia ni juu ya wakuu wa giza. Tunaposema wakuu, wachawi wapo, ili mimi nakumbuka nalisema wachawi wapo. Ya, ni leo ninasema Simba wa Yuda ataguruma. Ninavyoongea, kama ulikataa nilitangaza hili. Ukiwa uko hapo ukataa, usipokuja hapo, ninaamini Simba wa kabila wa Yuda atakutoa pale na atakuokoa. Kwa maana neno hili lina kusudi. Sina hofu. Amen.
Amen.
Wakuu wote wa giza, nasema wakuu wa giza ni wachawi, waganga, washirikina, wote wote ukiwataja hapo, wote wako kwenye hili kundi, wanakufuatilia ili wakushambulie wewe. Nipe kundi la tatu,
Juu ya majeshi ya pepo wabaya.
majeshi ya mapepo wabaya. Kuna mtu mmoja pale akasema, binti wangu alikuwa anaolewa lakini yuko Kentucky huko. Alitoa pale, tulimwambia wiki iliyopita. Mchungaji akasema, limekutana lile somo. Mapepo wa nini?
Mapepo wabaya.
Mapepo wabaya. Usivamie pepo. Kuna wapepo wabaya wanaweza kukutoa katika hali yako, wanakuvua na manguo, unafungwa minyororo, unakimbia, familia inakupeleka hata kwenye makaburi. Na ndio maana Yesu alipoenda katika ile bahari na wanafunzi, akakutana kile kijiji, akakutana mtu mmoja alikuwa tishio, walikuwa wale mapepo wabaya. Alikuwa anafunga minyororo, minyororo ikazindikana. Wachungaji wale walikuwa wanamchunga wakakimbia. Ikabaki sasa utawala wa nini? Wa mapepo. Wakampeleka makaburini. Yesu kama vile Mungu mwana wa Adamu, Mungu mwenye rehema, akasema wanafunzi twende. Alikuwa anamlenga yule mtu ili jina la Yesu Kristo litangazwe katika kile kijiji. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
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 Na kundi la mwisho njoo hawao.
Nafikiri hilo ndio la mwisho.
Sasa fikiria, kama uombe, ninauliza kila mtu ajiulize kwanza. Kama uombe Mungu, unakuwa tu chikeni, unamsahau Mungu, unakuwa busy, utamshinda shetani kweli? Ninauliza watu, utamshinda shetani? Sawa, twende. Nikasema ili kupambana na hao watu lazima tuvae silaha. Na kitabu chetu cha Efeso kinasema vaeni silaha zote.
Inamaanisha sio kubeba moja. Katika hili vita Paulo alisema, akawaandikia watu wa Efeso, sio silaha moja katika hii mapambano, lazima uchukue silaha zote. Na pale wanasema kuna ingine bunduki ambayo wanapiga. Wanasema tupate kuzima mishale yote ya umovu. Inamaanisha shetani anatumia mshale. Watu kama mnatania mshale, hii tania mshale, afadhali upigwe bunduki. Mshale tunaweza kuwa tu wengi. Mshale ukilenga mtu mmoja, kama huna Yesu, ndio maana unakuta mlikuwa kwenye gari moja, ajali inapatikana, ni wewe tu, wengine wanabaki. Mshale unalenga ni wewe. Amen. Hata kwenye chakula mnakula mko wote, lakini sumu inawekewa wewe, ni mshale. Na hii hautaiweza kama hauna silaha za roho. Hiyo ndio maana sisi ukiwa na Yesu hawezi kula chakula. Mkristo lazima utakase. Mwambie damu ya Yesu itakase hicho chakula. Unatangaza Yesu kwenye chakula, ile mipango yote mishale inaharibika. Ndio maana wachawi wananichukiaka sana. Wanapoteka wanaangalia, huyu mtumishi Rama, mbona nilikuwa namtegea? Kwa sababu mshale ukiwekwa, hata mlambo, mshale wa mlambo ukiwekwa, maadui wakaake mbali, wanachungulia. Na yewe mwana wa Mungu unamwambia Mungu, nitangulie hivi, ninaenda kwenye sinagogi. Na kumbe pale ndio alikuwa anaweka ule mlango. Yesu anatuma malaika, kwa maana umealika vita vyako umevihamisha kwa Yesu. Unakuta malaika anakuja, ukifika pale anakunyakua, wanasema amepata. Mungu anawafumba macho. Kesho yake wanasema tutaangalia jioni atakufa. Asubuhi tena wanakuta huko na Biblia. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Na ndio maana leo ninataka nikwambie, Simba wa Yuda ataguruma leo. Amen. Silaha ya kwanza tuende, nilitaka tu nikuonyeshe kidogo, nitaenda haraka sasa. Tuliongea kuna silaha saba ambazo Mkristo anatakiwa awe nazo ili kupambana katika vita hivi. Silaha saba. Ile siku nikaongea silaha ya kwanza inapatikana katika kile kitabu cha Efeso, hatutasoma. Efeso sura ya 6 mstari wa 14 ndipo pana silaha ya kwanza. Na silaha ya kwanza inasema tuvae mkanda. Mkongo njoo, na mimi niko nayo. Ya, mtasema kwangu ile siku nilikwambia. Mimi nakuwaka mwinjilisti na kuwa mwalimu. Lakini majority ukiniona mimi ni mwinjilisti. Kwa maana tuliokolewa kwenye pombe lazima tutangaze. Amen. Silaha ya kwanza, mnitazame huko. Silaha ya kwanza ni kwamba tuvae mkanda. Mkanda njoo huu. Hivi ukishusha hapa itateremka. Ninakuuliza vijana, tupo? Mniangalie huko. Hivi hapa tufanye nini? Nitajiburuza hapa chini, aibu haitaonekana. Kwa maana ninaweka nini? Mkaba, mkanda. Na katika vita hatutaenda na huu mkanda kiroho. Alitaka kumaanisha nini huyu mwandishi? Mkanda ni ukweli. Ndio maana niliongea mengi ile siku. Ninakukumbusha kidogo tu. Ukweli ndio mkanda. Tuvae ukweli kama vile tunavyovaa sisi wanaume mkaba. Amen. Naona leo watu wanaanza kuroana bado na tunaendelea. Leo simba ataguruma kwako, ataguruma kwangu. Tuvae mkanda ukweli. Mtu anayesema ukweli huyo njoo atafunguliwa, atakuwa huru. Watu wengine wako kwenye vifungo kwa sababu wanasema uongo. Kanisa nyingi inakuwa tu mahubiri, utabarikiwa, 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 pokea, pokea, kuliko kuambia watu achana na dhambi. Wanakataa, kwa maana ukiwaambia hivyo wanafikiria labda watapata ile sadaka. Afadhali ubebe watu wawili mbinguni kuliko kwenda na watu wengi na unawaingiza kwenye jehanamu. Utaulizwa. Amen. Ndio maana nilipewa hii somo, nikasema Mungu nipe hekima. Kaniambia sema. Nilimuita Yeremia. Yeremia akajitetea, sijui kusema, akasema si mimi nimeweka maneno ndani yako, usipunguze wala usiongeze.
Amen. Lazima tuseme ukweli. Ukweli, mtu anayesema ukweli, ukweli unaumiza, lakini inaletaka jibu tu. Ukweli unaumiza. Mtu anayesema ukweli watu lazima wamchukie, lakini ukweli unabakiaka nini? Ni ukweli. Mungu wetu, Yesu wetu ni ukweli, na sisi ambao tunamfuata lazima tuvae mkanda wa ukweli. Ile siku nikasema nalo walio na masimu, watu walipandisha masimu. Nikasema ukikagua kwenye simu zenu, kwa nini mnaweka password? Wengine wakaanza kujitetea, nikasema hapana, kuna rezo. Simu ni mzuri kwa mtu anayetumikisha vizuri, na simu ni mbaya, inaweza kukupotesha, kukuingiza kwenye jehanamu ukitumia vibaya. Hiyo ni njia ambayo shetani anaingia, kwa maana ujue ya kwamba baba wa uongo ni shetani. Mnaelewa kwamba baba wa uongo ni shetani? Vijana mnaelewa hivyo? Yaani baba wa uongo ni shetani. Yeye kazi yake ni uongo tu, na kwake hakukwaki cha bure. Ili nataka niwaambie watu wengine wanajiingiza, leo nitabarikiwa nakuta. Na ndio maana usimlaumu mtu katika maisha. Unasema mimi mbona sikubarikiwa? Unajua njia yake aliyotafutia zile hela? Kuna wengine wanatafuta kwa njia mbaya, mwisho wao wanafanya mambo mabaya na yanaonekana, na moto wa jehanamu unawafuata. Amen. Lazima tuseme ukweli, na kuna dhambi ndogo. Halo. Pastor Rama, bwana unatusumbua bwana, hivi tu kwenye kikao hivi. Hapana, hivi niko njiani. Na hujafika hata nyumbani, haujatoka, unasema niko njiani. Na huko unakuja, oh chwe tata, uje baba. Mungu gani huyu? Amen. Uongo. Ndoa zingine zinaharibika kwa sababu ya uongo. Tulikuwa kambini pale ile rapartema watu waliendaka Kongo hiyo. Mabinti hao, mabinti tupo. Ya, nakuja kwenu kidogo. Na mimi niko kijana. Nyinyi muko vibaya sana. Mtatutosha na kuwaombea. Baba mchungaji, mtumishi, niombee nipate mchumba mzuri. Tunaomba. Lakini unaanza pale mchumba, Mungu anakupa mchumba ambao ni mzuri, ameokoka. Unaanza angalia ni Ensamu. Ni Ensamu. Ni Ensamu, unakataa. Lakini unakuja kumpata huyo Ensamu. Sisi vijana, sisi wavulana ni wabaya. Tulikuwa nao pale kambini na sehemu zingine. Utakuta hana lolote. Anazima hata manguo, tulikuwa tunazima na manguo. Mtu anazima na manguo kila kitu kuanzia chini. Mchungaji anasema uongo. Anazima. Na gari lingine anachukua la mzuri. Bwana nitakupa hii 500, anagharamia 500 ili naenda kukamata binti, naenda kumdanganya. Na wewe unapomuona Ensam, baadaye unabaki unalia, Ensam anakukimbia. Tuliona pale kambini watu wanasema kuliko amwambie bwana nimeshakuoa. Kwetu sisi tunaishi pale Kaboke. Lakini wengine walikuwa wanasema mimi naishi Uvira. Na wewe mlivaa na niongea kuhusu uongo katika Islam. Naishi ndoa zingine ziliharibikaka pale. Watu kufika pale Uvira, wa Uvira. Bwana hatutatoka. Tutoke wa Uvira. Bwana hata hivyo anakuwa mkali sasa. Wa Uvira mnateremuka, mnashuka pale Makobola, anashuka kumbe ni mtu wa Sanza pale kwetu Chono kwetu sisi kwetu Bashir Mumba. Ndio kwenye anaishi. Unafika pale unakuta miangazi njoo iko pale. Hapa njoo Uvira. Hiyo ndoa itakuwa vizuri. Inakuwa nini? Uongo. Haleluya. Afadhali umwambie bwana kwetu ni hivi. Akikataa acha. Na ninyi mabinti, mtu anayewambia ukweli mnakuwa bwana wake wote. Mkiwaambia ukweli, ukweli ndio wao wanageuza sasa inakuwa nini? Uongo. Na ule uongo ndio unakuwa nini? Ukweli. Mrekebishe hili neno limekuja kwako. Haleluya. Silaha ya kumpinga shetani, lazima shetani anakimbiaka mtu anayesema ukweli. Anakimbia. Mimi niliwaambia watu wengine, mimi na huyu rafiki yangu kunywa pombe siwezi kumwacha. Utamwachaje? Anapokuja kwako kumwambia bwana mimi sitaki. Haleluya. Ya siko huko. Silaha ya pili, tuende haraka. Silaha ya pili Inapatikana katika kile kitabu cha Efeso 6:14, inafuatana ni kuvaa diria haki. Zinaambatana hizi silaha mbili. Kusema ukweli na haki vinaambatana. Biko kama vinapatana kama marafiki mapacha. Kwa maana mtu anayetenda haki, haki inabakiaka tu ni haki tu. Hata wageuze waseme nini, tetea haki yako na haki itabaki ni haki tu. Na ndio maana unakuta wale wahakimu, wewe utasema maneno yako unaranda lakini wanakuwa pale, unapata resida mmoja anakuambia bwana, haki inakuja kwa huyu. Haleluya! Lazima tutende haki. Haki inabakia ni haki tu. Ndio maana Shadraka na Meshaki na Abednego, ukisoma kile kitabu cha Danieli 6, wanakuambia ukishuka pale, wanakuambia Danieli alikuwa mwenye haki. Watu wengi walitaka kumstaki kwa maneno, lakini alibaki ni pale pale na haki ilibaki ni mwisho mpaka mwisho. Mfalme akasema, akaja asubuhi alipomtumbukiza katika lile pango la simba, mfalme akasema, Danieli, Danieli, ule Mungu wako ameokoa. Akasema, uishi mfalme, uishi milele, Mungu wangu ameniokoa. Na mfalme akatangaza, Mungu wa kuabudiwa ni Mungu wa Danieli. Lazima tukubali kutenda haki kwa watu wengine. Lazima tukubali kutenda haki hata kwa Mungu wetu. Anze kwa Mungu kwanza, na kwa watu wengine tuwatendee haki. Haki zinakosekana kwa wenye ndoa. Watu wengine wananyanyasana kwenye ndoa. Oh, hauwezi kumuuliza ulipokea ngapi, ulipokea ngapi, vita vinaingia. Hawezi kusaidia mwenzake kulipa hata bili. Haki, wewe mama usikate tamaa, omba Mungu tu, lazima Mungu atakutetea haki yake. Maandiko yanasema kulikuwa mjaji mmoja alikuwa na moyo mbaya, lakini mjane mmoja alikuwa na watoto wake. Maandiko yanasema tutasoma. Lakini ule mjane akamwendea ule mjaji, na ule mjaji alikuwa mjue Mungu, lakini ule mama alikuwa na haki, akamwendea kila siku, asubuhi, mchana. Siku moja ule alipokuja akasema, huyu mama ananisumbua, acha nimpe haki yake. Jina la Yesu libarikiwe. Lazima uendelee kutenda haki kwa watu wote. Haki inabaki ni haki tu. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitenda haki utapokea nini? Maandiko yanasema hapo, ukitenda haki kwa Mungu, ukitenda haki kwa watu, uliye Mkristo una haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Sisi ni haki yetu kuitwa mwana wa Mungu. Kama wewe unatenda haki, uko vizuri, ujichanganye, una haki ya kuitwa nani? Mwana wa Mungu. Hii ni haki yako. Lakini wengine wanaitwa wana wa Ibilisi kwa sababu kufatana wanafanya vitu vibaya visiyompendeza Mungu. Lakini aliye Mkristo kamili ana haki ya kuitwa nani? Mwana wa Mungu. Ni haki yetu kuitwa mwana wa Mungu. Kila Mkristo aliyejipanga vizuri ana haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Pia una haki ya kufukuza mapepo na kulaani magonjwa, ni haki yako. Amen. Kila Mkristo ana haki aliyejipanga vizuri, ana haki ya kufukuza mapepo. Tuna uwezo, ndio maana tulipewa mamlaka ya kukanyaga nini? Nyoka na nge. Hiyo ni mamlaka ambayo tumepewa, ni haki yetu. Na magonjwa yanapokuja lazima tunaifukuza, ni haki yetu. Lakini watu wengine, ndio maana unaweza kuniuliza, mwalimu, unataka kusema nini? Kwa nini wengine wanakemea magonjwa, magonjwa yatoke? Ni kufuatana hali yao. Muulize yeye mwenyewe, msaidi wa mtu ni mtu mwenyewe. Je, yuko vizuri na Mungu? Amen. Hiyo ni swali. Kama uko vizuri na Mungu, mapepo hayawezi kutoka. Na mapepo yanajua mtu ambaye yuko vizuri. Sisi ambao tunaombea, unakuta pale pale utapata aibu. Yanaanza kujifunua, wewe ulizini na fulani, ulizini na fulani. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kisoma kitabu cha Warumi, mwandike, hatuna muda. Warumi sura ya 5 mstari wa 9. Zaburi ya 51 mstari wa 4. Hatutasoma Timotheo wa pili mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 4 hadi 6. Basi tuende haraka kwenye silaha ya tatu.
Kilikuwa cha haki. Acha nimalizie lingine. Kifo cha Yesu kilikuwa cha haki. Na ndio maana ule mkuu wa askari alisema, hakika huyu ni mwana wa nani? Alikuwa mwana wa Mungu. Na lazima vifo vyetu, kwa sababu sio wote tutaenda kwenye nini? Kwenye udongo, tulirudi kwenye udongo. Lazima hata watu washuhudie, hakika huyo alikuwa mwana wa Mungu. Silaha ya tatu inapatikana katika kile kitabu cha Efeso sura ya 6 ile ile mstari wa 15. Silaha ya tatu ya kumpiga shetani. Silaha hii ya tatu ni kuwa tayari au jasiri. Silaha ya tatu ni kuwa tayari. Shetani anakimbia mtu aliyekuwa tayari saa zote, kwa maana yeye halali, yeye shetani halalaki. Lakini ukiwa tayari na wewe hawezi kukusogelea. Na hiyo ndio silaha ya tatu, kuwa tayari. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Ni lazima tuwe tayari, hakuna kulala. Mimi nilionaka mtu mmoja akaniambia, mchungaji, ninaomba uniombee maombi ile ya nguvu ya ajabu. Nikamwambia maombi gani hiyo? Ninaomba tu uniombee maombi ile ya ajabu ya nguvu. Nikamwambia maombi gani haya? Nikamrudia mara tatu. Maombi gani? Naomba mchungaji uniombee hiyo. Na ufunge kama kuna uwezekano, ufunge hata siku 3 bila kula bila kunywa. Sasa nikamuuliza, hivi kweli uko vizuri na Mungu? Unajipanga vizuri, unaenda kwenye ibada vizuri? Akasema, akaanza kujikuna kwenye kichwa. Nikamuuliza, niambie. Akasema, mchungaji, kweli na hivi uko nafanya hivi? Hakika hivi haikosi miaka 6 hivi siingie hata kanisani hata moja. Nikasema wewe unataka kutufanya sisi wachungaji wala watumishi kama sisi mazizeta. Mungu gani atakusikiliza? Miaka 6 unamwasi, eti mimi mchungaji nikombee, eti maombi ya nguvu. Maombi gani atasikiliza? Unakuwa muasi. Akasema mchungaji, bado unakuwa mkali. Akasema hapana. Yenyewe natakiwa pale ungeniambia mchungaji, ninaomba tu uniombee rehema kwa Mungu ili Mungu afanye tena mawasiliano mimi naye. Hiyo ndio maombi ambayo sio nikuombee niteseke, unakula chicken, uko vizuri, uko na gari yako unaenda mastep. Mungu gani huyu? Haleluya. Wengine wanachukia hiyo. Wewe kanisani haufikaki. Miezi huku nyumbani. Hii vita utaviweza hivi? Ukishapigwa mshale njoo unakuja, Baba, Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina, maombi inaanza sasa. Ulishapigwa mshale. Ole kwako. Ni lazima uwe tayari. Hii inasema uwe tayari. Na kuwa tayari, tuwe tayari kwa kutangaza Injili. Jina la Yesu libarikiwe. Lazima tutangaze Injili, tuwe tayari saa zote kutangaza Injili ya Yesu kwa mataifa. Uwe tayari. Tulete wengine kwa Yesu. Kuwa tayari ni kutangaza Injili, kuleta wale waliofungwa, wakunywa pombe tuwahubirie, washarati waambie neno. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Lazima tuonyeshe nuru kwa wale ambao wako kwenye giza. Haleluya. Twende haraka. Twende kwenye silaha ya nne. Silaha ya nne inapatikana katika kile kitabu cha Efeso, hiyo sura ya 6 mstari wa 16. Silaha ya nne inasema kuvaa ngao ya imani. Silaha ya nne ya kumpiga shetani ni lazima tuvae ngao. Ngao. Ule Goliati, mkiona ile picha, ngao Goliati alikuwa anawekwa kitu kimoja hapa, kichuma hapa. Ile ilikuwa na maana kimwili. Kile kichuma hata mshale upigwe hautaingia kwenye moyo wala kwenye mwili wake. Sasa tutaenda na kile kichuma kwa shetani. Shetani, niko na chuma. Shetani, niko na chuma. Atakushangaa. Lazima uwe na imani. Haleluya. Lazima uwe na imani. Imani. Watu wengine hawana imani.
Na ndio maana Yesu alipowaambia wale wa Petro, waliishi na Yesu miaka nyingi, lakini Yesu aliwaambia mungekuwa na imani kama hii mbegu ya haradali. Hii haradali ilikuwa ni mbegu, mtu sote inaweza kulinganisha ni kadogo. Mungeambia hii mti ongoka na kwenda kwenye bahari. Biblia nyingine inasema mkuyu. Huu mkuyu, Biblia nyingine inasema mkuyu. Huu mkuyu kutoka hapa na ungeenda baharini. Mungekuwa na imani kidogo kama mbegu ya nini? Ya haradali. Inamaanisha wakina Petro wote kipindi kile walikuwa hawana nini? Hawana imani. Na ndivyo ilivyo watu wengi kwenye makanisa hapa. Tuko hapa mguu kwa shetani, hapa anasikia neno la Mungu, imani inampeleka tena potofu, shetani anamburuza, anasema hii ni kazi gani? Wewe kuja huku kila saa unaenda kuombewa, watoto wako, familia yako inaharibika, hawaponi. Anakuelekeza ni mawazo mabaya, ukosefu wa nini? Wa imani. Lazima tuwe na imani. Imani, ukiwa na imani. Mimi nakumbuka ukisoma kitabu kile cha Luka, sitasoma. Kinasema kulikuwa mama mmoja. Ule mama akasema, Bwana akamwendea Yesu. Yesu, nataka useme neno moja juu ya binti wangu, mtoto wangu apone. Yesu alinyamaza kwanza. Aliponyamaza ule mama akaendelea. Yesu alipokuja akamwambia, Bwana, chakula changu akistahili kukupa wanao, kukupa chakula nini, nguruwe, mbwa. Haistahili chakula changu ambacho nimeandaa nimpe mbwa. Inamaanisha ule mama njoo mbwa. Sasa angekuwa ni mimi Rama, wala upasta unamwendea pale, si ungesema wapasta gani hao? Wapasta gani hao? Ini mochangewe ena ikangashe mobotine ini hapo. Lakini Yesu mwenyewe huyu, Yesu alikuwa alitamka lile, alikuwa anampima imani yake. Lakini ule mama akasema, unasema vizuri. Hakumjibu vibaya. Akasema nimeshukuru baba. Lakini si hata mbwa wanatumia hata ule wenyewe unaanguka kwenye meza. Yesu alipoangalia ile bomu akasema, sijawahi kuona mwanamke wa imani kama huyu. Na hivi ambao umesema na mwanao apone, na akapona. Jina la Yesu libarikiwe. Lazima uwe na imani. Pamoja wagonjwa wanakusumbua, wadokta wanakusumbua, wewe sema, endelea kumwambia dokta, nisaidie tu, na atakusaidia. Sio kwenda kwa waganga wa kienyeji. Amen. Tulipoteza watumishi wengi, walipoteza Wakristo. Wakristo wengi walipotea kwa hii kipengele hiki. Wakristo wengi, na hii walipotea Wakristo wengi, kosa ilikuwa ni sisi wachungaji na watumishi. Hii ni mageuka kwa madhabahu. Walipotea, tulikosa kuwaombea, kuwaonyesha ukweli, kuwahudumia. Na walipokosa ule huduma wakasema hapana. Shetani naye akakutana nao kwenye njia, akasema hapana, njoo nikuonyeshe njia. Wakambeba, wakampeleka mpaka kwa mfumo. Mfumo anapokuja pale, sisi nilifanya kazi ya ufumu, ndio maana nilitoka mbali. Wafumu ni shetani tu, ni kipengele chao, ni maagenti wake. Wafumu walipofika kwa wale wafumu, wale watu ambao walipotea, alipofika kwa mfumo, vua viatu, anaanza vua, maiti inaanza kupanda, pepo zinapanda, manyoya ndio iko kwenye kichwa, anaanza kufanya miebe inapigwa pale, anafanya vyake, kwa sababu shetani hawezi kumponya mtu, anakuwa tu anapunguza tu ili tu akuvute. Na shetani ana strategy sana, na ndio maana sio wote ambao wanakuja kwa jina la Yesu lazima mjaribu hizo roho, kwa maana kuna roho zingine zidanganyazo, roho za shetani ziko zinatabiri, zinaponya, zinazingiza. Ndio maana kanisa inakuwa tu ni mask, inakuwa tu kanisa ndio inakuwa mfuniko wa watu wote kuingia. Waliona mkiwaendea kule kwa wafumu hamtawapata, hata nao wajiingize kwenye makanisa. Ndio maana unawakuta usipokuwa na imani huangalisho. Na wale watu walipofika pale wanaregeza ile kamba, anajisikia vizuri. Hata toka pale watamwambia neno, watanyunyiza neno, wanasema si unajua hii mapepo ilikuwa ni moja. Nao wanakuwa wanakopi maandiko pale. Kama maandiko inaposema pepo ikitoka mtu, zinakuja nyingine saba inakuja tena wakati. Na wanamwambia pale na hivyo anaponena wanasema hivi unakuja hapa. Si unaona kule kwenye ulikuwa kanisani ilikuwa nakusumbua. Na hivi kama hutaabudu hii, kuja kila siku hapa. Ukiendelea tena kwenye kanisa itakuja sana. Na kama hana imani unakuta tulipoteza watu wengi, Huku kwa wafumu. Lakini waambie nyumbani kumenoga, waje huku kwetu, huyu Yesu yupo. Haleluya! Waambie nyumbani kumenoga, waje kwa Yesu. Yesu wetu anauhitaji. Simba wa kabila wa Yuda yupo. Amen. Amen. Kuwa na imani. Mkristo anatakiwa kuwa na imani. Kukosa imani kwa Wakristo kunasababisha watu wengi waangamie. Imani itasababisha wagonjwa. Imani ndio itasababisha magonjwa yatoke katika nyumba yako. Ukiwa wewe nyumba mnakuwaka baba na mama. Kati ya wawili wote wakikosa imani, nyumba itaharibika, shetani ataiburuza hiyo. Kwa sababu hakutakuwa msaada wa kusema tuende kupeleke mtoto kwenye maombi. Wote watakuwa mawazo kwa sababu hawana imani. Shetani anawaambia huko hapo twende kwa wafumu. Wanaacha mlango ambao ni kweli ni Yesu Kristo. Wanaenda. Ni lazima ukiwa na imani, lazima muwe na imani. Nyumba ikiwa na imani, baba ameokoka iko na imani, mama ikiwa na imani, hata shetani apige magonjwa, hatapiga, lakini Mungu wetu hataisambaratisha. Alisema majaribu yatatupata, atakosa kutupata, lakini ataweka na mlango wa kutokea, na mlango hautatokea kama una imani. Tuko sawa? Basi tuende kwenye silaha hii ya tano, ni hata hii ya tano, kwa sababu ninataka niongee na watu hapa, niombee watu dakika hata mbili. Tuende kwenye silaha ya tano. Silaha ya tano inapatikana katika kile kitabu cha Efeso sura ni ile ya 6 mstari wa 17. Silaha ya tano inasema kuvaa chapeo ya wokovu. Hapa ndio ninamalizia. Lazima tuvae chapeo ya wokovu. Wokovu ndio unatambulisha mtu. Hivi nikienda mimi tunakuwa na passport ambayo sio hii ya fake. Huko ukiwa na wokovu kila mahali utakaribishiwa. Wachawi wanajuana kwa wachawi. Mchawi akifika hapa, wao kwa wao wanakuwa na sinye zao na maalama yao. Utakuta huyu ni mchawi, anapiga zao sinyali, wanamalizana. Mkunywa pombe akifika hapa, wataangaliana kwa macho, wataangaliana kwenye sinyali zao, wanajua huyu ni mkunywa pombe, wataendeana pale pale. Nasema kweli, nasema uongo? Msharati akifika hapa, malaya, macho yatapiga mara tatu, anasema ule binti ule naye ni malaya ule. Ule kijana ni malaya mwenzangu ule. Amen. Na sisi wa Kristo tunaotakiwa tuwe na wokovu, tuwe na chapa ya wokovu. Tuwe na chapa ya wokovu. Kwa maana tukiwa na wokovu, shetani anatukimbia. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana ulipokuta pale Petro alikuwa na ile chapa, bado alimkana, lakini alikuwa na ile chapa. Akataka kumkana. Shetani amburuze kabisa. Lakini kuna mama mmoja akamwangalia akasema, wewe si mmoja wao kabisa, si ulikuwa na ule jamaa wewe? Au niache unikome kabisa. Akamwacha. Mwingine akamwangalia akasema, hata kuongea kwako kunafanana na ule jamaa. Ilikuwa ni ile chapa. Wa mwisho akasema hata kutembea kwako inamaanisha hata kutembea kwetu. Wow, lazima watu watambue kwamba huyu ameokoka huyu. Lakini Wakristo wa leo hautajua ni Mkristo, ni mlokole, ni mpagani, ni mfunga mapepo. Watu wanakosa kutofautisha watu kufuatana na hali zetu. Ninasema hivi, lazima tuvae chapa ya wokovu ambayo ni silaha ya tano. Pointi ya kwanza andika pale katika hii silaha. Mivalio yetu ituonyeshe kama tumeokoka. Mivalio yetu. Hivi sinapendeza hivi jamani? Yeah. Mivalio ndio itatuonyesha kwanza katika hii. Mivalio yetu itatuonyesha kama tumeokoka. Hautakuta wewe mama kitenge kinakuwaka na vitenge vitatu. Kitenge kimoja kinatengwa kwa sababu ya libaya, unaacha na vingine viwili vinakuwa depani. Wamama tupo?
Matano matano komba de pangi. Obwa nde wembe emo. Wa be ana. Asha tistile wanawake wanakuwa utakuta kingine kinawekwa hapa. Kile kinguo kimoja ndio anaweka mke wa mchungaji, mke wa shemasi, mke wa mtumishi yoyote. Kimoja kitenge iko hapa na iko na bwana yake. Na Mungu naye ni wajabu, shetani ni wajabu. Analeta upepo sasa, unakuta pe, pe, anakosa amani. Na kitenge kiko hapa tu. Haleluya, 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 haleluya. Mivalio yetu itatuonyesha huyu ameokoka. Na hata niwaambie, hichi kitenge hichi ukiweka kitenge hapa kina maana. Mtu mmoja alinyang'anywa mke. Anakuja mtumishi, anafika wale wetu wa Sodoma mbutu wale. Anaweka kitenge hapa. Wakaangalia, huyu ni mama ambaye hana mke, ni malaya. Kwa sababu hiki kitenge ambao ukiweka hapa kina maana niko na kitanda changu, wateja njoo, wanaume wote njoo, wanaume wote njoo. Hiyo nawaambia. Na walipofika pale kwenye dwani wakamwambia bwana, wakamsogeza, wakasema ni mke wangu. Hapana, si kitenge hiki. Wakamdhibiti pale. Kosa ni nini? Wokovu wake aliuchezea. Unavaa debedesha, unatuimbia, unatupigia. Pastor Kisa ndio alikuwa na wewe si uko pale, simama hana. Nilikuwa mchungaji wake, lakini pastor wetu mwangalizi Kisa. Alikuwa anasema nini Kisa? Sasa alikuwa anasema Mungu kanisa pale ndio mwangalizi kama huyu anavyosema Ankara. Alikuwa anasema ukivaa pale atakushusha pale pale na tuko wote pale. Mimi mwenyewe mwangalizi nitakuja nitakushusha pale ili utuonyeshe aibu. Ndio alikuwa anasema. Hii si nilikurukiza iko pale Benjamin. Unatuvalia nguo za aibu. Unataka uangushe wachungaji? Unataka uangushe vijana ambao wanafuata Yesu kwa sababu ya mivalio yako? Tuache hiyo michezo. Amen. Na sio tu mivalio, matamshi yetu ituonyeshe kama tumeokoka katika matamko hii. Jinsi tunavyotamkiana. Wengine kuliko kutamkiana baraka ni laana tu. Maneno mabaya kukukatisha wengine tamaa. Tunakwenda wapi? Ni wokovu gani huu? Amen. Kwa na mwenzako, na maana wengine wanashindwa. Unakuta pale mtu anakuja na furaha, ndugu yako jina lako ndio nani? Kaka mara unakuta bongo yenyewe itakuja pale hautamsogelea tena. Abibu tunapitika hivyo. Wewe unakuja na lelele kwa mwenzako atakujibia kitu kenye kitakuja pale hautakuja tena kwake tena. Tuachane na hizo tabia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naona sitaweza hapa, ninaongea mambo mengine, nimeshamaliza kuhubiri. Na kwa kumaliza kwangu ili niombee watu hii makundi kidogo. Mungu alisema atatenda kitu. Kuna mtu mmoja kuhusu ile silaha ya ukweli, ukweli ndio ninakazia sana. Tuko pale Nyarugusu, ana atakumbuka kidogo, alikuwa bado mtoto huyo. Tulitafuta kwenye kijiji chetu mtu mmoja mlango wa sinagogi, Mkristo akaiba mlango wa sinagogi. Ninasemea kuhusu silaha ya ukweli, papa mchungaji. Unajua hana hii. Na malomalo Rifa alikuwa hajakufa. Mkanda. Tukatafuta mlango, tukatafuta. Ukweli unabaki ni ukweli tu. Ule mama kumbe ni shetani, bahati mbaya mtoto wake akakufa. Kumbe ule mlango alikuwa anaweka wapi? Kwenye chumba. Na ile alama ya kanisa sinagogi tunaandika iko pale. Atakosa kuita wachungaji, akaita wachungaji wakuja kufanya ibada. Ile ibada ilikuwa ni tu ya machekesho tu. Tunaimba haleluya, tunaimba nyimbo zile za kuomboleza, kila mtu anasema si ule mlango ule. Si ule mlango ule. Haleluya. Ukweli ni huruma. Haleluya. Na wengine wako na vitu vingine ambao wanavichunga, waliiba kuanzia Nyarugusu, wako navyo Mabike kwenye masomo huko wako navyo vitu vingine, eti Mungu hapanake na mkono. Mungu gani huyu? Amen. Haleluya. Basi Ninaalika mtu wa kwanza, kundi la kwanza. Mungu alisema hawa watu waje. Hiyo maombi ninaifanya kwa muda huu. Mungu alisema simba ataguruma kwako kuhusu hili somo. Kuna watu utajijua, sitakuhitaji jina, sitakusema nikwambie, wewe mwenyewe utajijua. Kuna watu walikuwa wanaingizwa kwenye magano ya uchawi. Wachawi wapo, mimi siwaogopaki. Unaingizwa kwenye uchawi, unaoteshwa ndoto, unakuta huko kwenye watu, unakula chakula usiku, unaruka kwenye ndoto, watu wanaanza kukushakia. Ukifika mahali wanasema wanakuona ile sura, wanabeba ile sura yako. Kama uko sogea hapa, mchungaji tukuombee, Mungu akufungue katika hiyo. Wanataka kuingiza, lakini wewe hauvipendi, wanakupeleka tu. Kama uko uje hapa, kama uko uje, sisemi uko mchawi, unaoteshwa ndoto mbaya, unaruka, unalishwa vyakula, unakutana uko na renyu ya watu hawajui. Kama uko usogee hapa, muujiza wako huko, tufunge hizo nguvu. Kama uko sogea hapa, naenda haraka haraka, muda umeenda. Unaoteshwa ndoto, ukiweka moyo mgumu wewe mimi nasema na Mungu ninaacha dhambi. Kama uko umeoteshwa ndoto kama hizo, unaruka, unapelekwa, unalishwa vyakula usiku, usogee hapa, tufunge hizo nguvu za shetani. Hakuna Simba wa Yuda